Alladhina, wale ambao, yaquluna, wenye kusema, rabbana, e Bwana wetu mlezi wetu, innana amanna, hakika yetu sisi tumeamini, faghfir lana dhunubana, basi tusamehe makosa yetu, tufutie madhambi yetu, waqina adhaban nar, na tuokoe na adhabu ya moto, tuokoe na adhabu ya moto. Na dua hiyo hata sisi tunaweza tukaiomba kwa sababu inatuhusu sote. Hao watu wa peponi ni wale ambao alladhina yaquluna, ambao wenye kusema. Hii kama inaunganishwa, ingawa aya imefika mwisho, lakini inaunganishwa maana yake. Nani hao? Wallahu basirun bil ibad, Mwenyezi Mungu anawaona waja. Waja gani? Alladhina yaquluna rabbana, wale ambao wenye kusema e Mola wetu, innana, hakika yetu sisi, amanna, sisi tumeamini. Kwa vile tumekuamini, tunatii amri zako na tunajikataza makatazo yako. Faghfir amanna, tumeamini, faghfir lana dhunubana, basi tusamehe makosa yetu, waqina adhaban nar, na tuokoe na moto, au tukinge na moto, tukinge na moto usitupate sisi. Na hao sifa zake zinaendelea, as-sabirina, wale wenye kusubiri, wanasubiri katika raha za Allah, wanasubiri katika shida watazopata, atakazoatia mtihani, kwa sababu hata furaha lazima inaweza kusubiriwa. Asabirina, wenye kusubiri, wasadiqina, na wenye kusadikisha, walqanitina, na waliokuwa wacha Mungu watawa. Alqanitin ni wale wanyenyekevu kwa Allah. Qunut ni unyenyekevu wa Allah. Hata Maryam kaambiwa, ya Maryam, e Maryam, fanya unyenyekevu kwa Allah. Ya Maryam, e Maryamu, tutaikuta katika aya hii hii, sura hii takriban, ataambiwa Maryam, nyenyekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Imekuja katika aya ya 42 sura hii hii tutaikuta, ya Maryam kunuti li rabbiki wasjudi warka'i ma'ar raki'in. Alqanitin ni wale wenye unyenyekevu kwa Allah. Unyenyekevu kwa Allah itakuja Maryam kaambiwa hivyo, na wale alqanitin wenye kunyenyekea kwa Allah, ndio utakuta hata katika swala ya subuhi ala khilafi madhahib unaleta qunut, unyenyekevu wa Allah. Na hii qunut tutakata hapa kidogo, wala si uchokozi, imeanza kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hivyo ndio ilivyopatikana. Wanasema umezushwa kunuti. Kunuti haikuzushwa, ni maneno aliyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukisema kunuti bid'a, kunuti ameileta Mtume. Sasa hawa wanazuoni Shafi'i, Maliki wameweka tu wakati gani tulete hii kunuti, hapo ndo utachomeka hiyo bidaa yako. Lakini kunuti asli yake si bidaa. Kunuti ni maneno yaliyopatikana kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tulivyosomeshwa darasani na pekua vitabu utaikuta hivyo hivyo, kwa waliotusomesha wameaminika, ndio maana wakatusomesha. Kulikuwa hakuna kunut, lakini watu ambao wanaitwa An-Najd, watu wa Najd. Najd ni ardhi almurtafi'a, ni ardhi iliyokuwa imenyanyuka. Kwa hivyo watu wa ardhi iliyonyanyuka wanaambiwa ni Iraq, lakini wengine wanasema Riyadh, kwa sababu Riyadh na huku Madina au Makka, Riyadh iko juu takriban. Kwa hivyo watu wa Najdu walikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yuko Madina, wakamwambia kule kwetu bado hii dawa haijafika, tunaisikia. Kwa hivyo twataka walimu waje watufundishe kule. Asli ya kunuti iko huko, kama hujui, mimi nimepata mdomoni kwa mwalimu na naisema kama nilivyoipata mdomoni kwa mwalimu.
Na wewe nenda kaitafute kama katuongopea yeye mwalimu. Na ndio asli ilivyo hasa. Watu wa Najdu, tunatoka kidogo sababu imekuja kunuti, lazima tuiseme hii kunuti kwa sababu ina mashakili tele. Mwisho tunakufurishana, ukileta kunuti sala yako batil. Kasema nani? Kwa sababu nimeleta kunuti ndo sala batil, umeibatilisha wewe. Bakia na madhahibi yako, lakini usiwakufurishe watu wala usiwatoe katika pepo wanaoleta kunuti. Watu wa Najdu walikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya ni maneno yaliyotoka mdomoni kwa mwanachuoni wakati tuko darasani, na mimi nitasema kama vilivyo. Walikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamwambia, kule kwetu dawa haijafika, wao Waislamu, tuletee watu watufundishe. Wakapatikana masahaba kwa idadi hivi kama 60 au akali au zaidi kidogo. Hawa nendeni kawafundisheni watu wa Najdu. Katika msafara wa wakati huo wakatoka wakakuta kitongoji kinaishi jamii inaitwa Dhakwan. Mpaka leo sijasahau hilo neno, jamii la Dhakwan, kabila la Dhakwan, walikuwa bado wana ushirikina, hawajajua dawa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuona kundi linapita, nani wale? Wanatoka kwa Muhammad. Wale weshatiwa sumu na Muhammad, na sumu hiyo inataka kupelekwa huku Najdu. Wakawazingia, wakawaua, wakawazingia, wakawaua. Ikenda habari kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba wale walimu uliowapeleka Najdu walipofika katika kabila la Dhakwan, baina almadina wa ardhu Najd, pana katikati hapa, wamewaua. Ala, wamewaua. Ndio akasema Allahumma hdina fi man hadait wa afina fi man afait wa tawallana fi man tawallait wa barik lana fi ma a'tait wa qina sharra ma qadait fa innaka taqdi wa la yuqda alaik, mpaka mwisho wa hii kunut, na imo ndani ya vitabu. Sasa ukisema kunuti bidaa, imetokea wapi ndani ya mdomo wa Mtume iwe bidaa? Kunuti imetokana katika mdomo wa Mtume Muhammad. Tena kama naradiwa na niradiwe, aseme mtu inakotokea asli, maana kuna radi nyingi siku hizi, tena bila ya mvua, unarudiwa tu bila mawingu bila chochote, muongo haya. Lakini kunuti imetokana na mdomo wa Mtume Muhammad. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa akipata shida ana kunuti katika swala za Mtume, kakunuti shahran, mwezi mzima katika taun ana kunuti Mtume sallallahu alaihi wasallam. Namba, lakini kunuti ilipokuja imekuja Mtume kakunuti kwa sababu ya shida tu. Haya, shida zishaondoka kwetu. Tukijiuliza mbona corona ya ulimwengu mzima hakuna isikofika, mbona hatukukunuti? Na Mtume katuachia tukunuti wakati wa shida. Corona ilikuwa si shida, ilikuwa ulimwengu mzima ukunuti. Haya ni madhahib yameingia katika siasia. Huo ndio ukweli. Siasia wala mtu wa siasa. Kwa hivyo tumebaki kunuti, hamna we kunuti haifai we. Corona imekuja ulimwengu mzima imeenea, na Mtume kakunuti. Tunajua sote kwa Mtume kakunuti kwa shida, halafu kaacha. Sawa, si hatuna shida. Mbona imekuja shida ulimwengu mzima hatukukunuti? Wamebaki wale wale Shafii waliokuwa kikunuti. Ilikuwa sote ulimwengu mzima mpaka Al-Haram kwa corona ilikuwa ikunuti, mbona haikukunuti? Tuache huko, siingii mambo ya siasa za nchi na nini. Kwa hivyo kunuti ni unyenyekevu kwa Allah. Kwa hivyo hapa ndo ikaja alladhina, wale ambao yaquluna, wanasema rabbana innana amanna, hakika sisi tumeamini, faghfir lana dhunubana, tusamehe madhambi yetu, lakini pia waqina adhaban nar, na tuokoe na adhabu ya moto, au tukinge na adhabu ya moto. Asabirina, wenye kusubiri, wasadiqina, na wenye kusadikisha aliyoleta Mtume Muhammad, walqanitin, na wenye unyenyekevu, wanafata unyenyekevu wa Allah, walmunfiqin, na wenye kutoa katika siri na dhahiri, Walmustaghfirina, na wenye kutaka istighfari, msamaha wa Allah, bil ashar, wakati karibu na alfajiri. Al ashar ni miongoni mwa saa 9, 9:30, 10, 10:30 kabla salati alfajiri, ile ndo al ashar. Aghlabu anasema wakati wa kula daku. Kwa hivyo al ashar ni wakati kabla ya alfajri sadiq. Huna al ashar, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa akitastaghfir istighfar katika wakati huu, na wametajwa hawa wanaokaa karibu na alfajiri wakaleta istighfar, wamepewa pepo. Na Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Dhariyat aliposema Allah subhanahu wa ta'ala amesema, innal muttaqina fi jannatin wa uyunin, hakika wacha Mungu watakuwa katika mabustani na chemchemu. Akhidhina ma atahum rabbuhum, watakuwa wanapokea malipo watakaopewa na Mola wao. Innahum kanu qabla dhalika muhsinin, kwani wao walikuwa kabla hapo ni watenda wema. Kanu qalilan min al-layli ma yahjaun, walikuwa usiku mdogo ndo wanaeka ubavu wa kupumzika. Qalilan min al-layli ma yahjaun, wanaweka ubavu kwa maana wanapumzika, kwa maana wanalala usiku kidogo ndo wanajipumzisha, kuanzia saa 5:30, 5, 6, 7, ikifika saa 8, wabil ashari hum yastaghfiruna, al ashar. Na ikifika alfajiri, kabla alfajiri wanataka istighfar. Wa fi amwalihim haqqun lisail wal mahrum, na katika mali zao mna haki kwa wale wanaosema shida zao na wasioweza kusema shida zao, ndo alhaqu lisail wal mahrum. Wa fil ardi ayatun lilmuqinin, na katika ardhi pana dalili tosha cha wale wenye kuyakinisha. Wa fi anfusikum, na ndani ya nafsi zenu zipo dalili za Allah, kuna na uwezo ndani ya nafsi zenu. Afala tubsirun, hata hizo dalili ziliomo ndani ya nafsi zenu hamzioni? Fa wa rabbi samai wal ardh, basi naapa kwa Mola wa mbingu na ardhi, innahu, hakika hii Qur'ani, la haqqun, ina ukweli, mithla ma annakum tantiqun, kama yale ya ukweli mnayosema nyinyi na Muhammad anasema ya ukweli. Kwa hivyo al-ashar ni wakati ambao karibu na alfajiri, ndo ana sifa hizo: asabirina, wenye kusubiri katika shadaid, wasadiqina, na wenye kusadikisha yaliyokuwa ya kweli, walqanitina, na wenye unyenyekevu mbele ya Allah, walmunfiqin, na wenye kutoa ama zaka au sadaka, walmustaghfirina bil ashar, na wenye kutaka maghfira ikifika alfajiri.